Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo mtu wa Mungu unayenisikiliza, nataka nikufundishe haya mambo manne kamwe hayatopita kabisa hata dunia ipite. Haya mambo manne hayatopita kamwe kabisa hata dunia ipite. Safari ya maisha yako lazima ujue kuna vitu vitapita, lakini pia kuna vitu ambavyo havitopita. Ukiweza kugundua na kujua mapema utakuwa salama, lakini usipojua au kugundua mapema utapoteza muda mwingi hapa duniani. Kusoma kile kitabu cha Luka 21 mstari ule wa 33, nasoma kwa jina la Yesu. Anakwambia mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatopita kamwe. Mbingu na dunia zitapita, lakini maneno ya Yesu Kristo hayatopita. Sasa haya mambo manne hayatopita kamwe hata dunia ipite. Cha kwanza, neno la Yesu Kristo. Cha pili, ufalme wake. Ufalme wa Mungu hakuna hata siku utapita, kwa sababu ule unadumu. Ndio maana lazima utafute kuwa mwema na kutenda mema ili uweze kurithi ufalme, na wale wanaourithi ufalme wataishi milele, hawatokufa. Ukiamini hicho kitu ukaanza kukitafuta, kutembea nacho, ina maana utajitenga na yale yote ya dunia yanayoweza kukupoteza, na mwisho wa mwisho utatembea katika ufalme na nguvu za Mungu. Lakini kitu cha tatu ni neema yake au msamaha wake. Msamaha wa Mungu hautopita, utadumu milele. Yeyote yule ambaye alitenda dhambi anapokiri kwa kumaanisha na kuwa tayari kubadilika, anasamehewa, kwa sababu gharama alishalipa baada ya kufa msalabani. Kwa hiyo tulipata hiyo password kwamba kupitia yeye tuna haki. Kwa hiyo tunapoamini chochote kupitia Bwana Yesu tunaweza kukipata. Ndio maana njia pekee ya kupita katika njia hiyo ni kutembea na imani. Imani ni ile hali ya kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni yale majibu unayotembea nayo hata kama hauelewelewi maswali yake. Ni ile uhakika unaokuwa nao juu ya Bwana Yesu na kuamini kwamba chochote kinaweza kutokea na kupatikana. Watu wengi wanakuwa ni wepesi wa kukata tamaa, kuchoka, kuumia, kuishi maisha yasiyofaa, kwa sababu wengi wanahisi wanapoona ndo wanapoamini. Lakini unapotembea kwenye ulimwengu wa kumwamini Mungu, lazima utembee na password ya majibu ya imani hata kabla ya kupata kile unachokihitaji. Ukifika hiyo level ya imani ya kuamini hata kabla ya kupokea na ukawa na uhakika, hapo ndipo utaweza kupata chochote. Nataka nikwambie, mtu yeyote anayemwamini Mungu ana majibu ya maswali yake yote. Mtu yeyote asiyemwamini Mungu hawezi akapata majibu yoyote duniani. Kwa hiyo unapokuwa haumwamini Mungu, unajichelewesha kufanikiwa, unajichelewesha kuishi kwa furaha, unajichelewesha kupata amani duniani. Leo badilika rafiki yangu, nataka nikupe uhakika, haya usije ukayapoteza. Lakini kitu cha nne ni utukufu na ukuu wake. Utukufu wa Mungu na ukuu wake utadumu. Mungu atazidi kutukuka hata dunia yote iondoke. Hata shetani atakapoangamia baada ya miaka 1000, bado Mungu atakuwepo, kwa sababu utawala utakao kuwepo utakuwa ni utawala wa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe kama mfalme asiyetoka wala asiye mwisho. Leo nataka nikwambie rafiki yangu, haya lazima uyajue yakusaidie. Tumesema neno la Yesu Kristo ambalo linapatikana kwenye Biblia halitokwisha. Kwa hiyo unachotakiwa ni kujifunza kulisoma, kuliamini, kulitafakari ili uweze kupata mema. Lakini kitu cha pili ni ufalme wake. Unapoamini katika ufalme wa mbinguni, ukaanza kutembea chini ya mbingu zilizofunguka, nakupa uhakika utafanikiwa. Cha tatu ni neema yake na msamaha. Kila unapokosea ukiomba msamaha utasamehewa, ila usifanye kosa kwa makusudi, kwa kumaanisha kwamba utaomba rehema. Ndugu yangu, hapo Mungu atakuadhibu na mwisho wa mwisho utaangamia. Lakini kitu cha nne ni utukufu na ukuu wake. Utukufu na ukuu wake utadumu, kwa sababu Mungu ni Mungu mkuu, mtakatifu na aliyetukuka.
Hayo lazima uyajue, kwa sababu yeye ametuambia kwenye maandiko kwamba yeye ni mwanzo na mwisho. Tunachotakiwa ni kuamini kwamba yeye alikuwepo kabla ya misingi ya dunia na atakuwepo baada ya misingi ya dunia. Kwa hiyo tunachotakiwa tujue, tutaondoka, mababu zetu wataondoka, watoto wetu wataondoka, vijukuu wataondoka, lakini yeye ni yule yule jana, leo, hata milele. Lakini pia yeye ni Alfa na Omega. Nawapenda sana, ningependa zingatia haya ili upate ufahamu na maarifa ya ufalme wa mbinguni ili uweze kustawi kirahisi. Lakini pia tuna vitabu vilivyobadili maisha ya watu wengi, yawe ni masuala ya mahusiano, yawe ni masuala ya uchumi na utajiri na mafanikio, yawe ni masuala ya uongozi, yawe ni masuala ya kiroho, maombi, kufanikiwa, kuvunja nguvu za giza na kutembea katika neema isiyo ya kawaida. Unaweza kupata chochote pale unapoamua leo. Tafuta maarifa, tafuta vitabu vyetu, tafuta mafundisho yetu, zidi kulike, kushare, kucomment, lakini pia zidi kuchangia na kusapoti injili hii ili tuweze kuifikisha mataifa na mataifa, ili dunia nzima ikajua hakika yuko Bwana. Nakupa uhakika utabarikiwa. Kuna mambo yalikuwa hayaendi yataanza kutembea. Kuna mambo yalikuwa hayafanikiwi yataanza kufanikiwa kirahisi. Utaanza kujiuliza ni nini kimetokea, na kuombea kwa Mungu. Yeyote yule ambaye anataka kusapoti, Mungu akupe baraka, akupe neema, akufanye mtu mkuu. Usibaki chini, uwe juu, uwe kichwa, usiwe mkia. Ubarikiwe uingiapo na utokapo, na kila utakachokigusa kikafanikiwe. Pokea baraka, pokea neema, pokea kustawi in Jesus mighty name. Amen. Shalom.